Jina naitwa Siti Fakiali, ni msaidizi wa sheria wilaya Wete. Sisi wasaidizi wa sheria wilaya Wete tupo hapa leo kuelezea zaidi juu ya harakati za wasaidizi wa sheria wilaya Wete na mkakati wa kampeni ya kitaifa ya msaada wa kisheria ya Mama Samia, ambayo kampeni hii ilizinduliwa rasmi Dodoma Februari 2023. Kwa hiyo kampeni ya huduma ya msaada wa kisheria ya Mama Samia inalenga kulinda na kukuza haki ya upatikanaji wa haki kupitia huduma ya msaada wa kisheria, ambapo kampeni hii zaidi imetugusa sisi wasaidizi wa sheria, ambapo sasa mama anatuambia tulikuwa ni wanaharakati wa muda mrefu, lakini sasa mama aliona harakati zetu tukipata kitu kikitusapoti tutafanya vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia imetugusa zaidi, na ndio maana leo ukatuona tuko hapa kuweza kuzungumzia kidogo juu ya kampeni ya msaada wa kisheria na sisi kama wasaidizi wa sheria wilaya ya Wete, ambapo kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia tumesema inalenga kukuza haki na upatikanaji wa haki pale ambapo patakiukwa haki. Tunaenda kutoa msaada wa kisheria kwa nani? Mama kasema kwamba ni wanawake, watoto na makundi maalum. Tukisema makundi maalum tunamaanisha labda kama walemavu na watu wengine ambao wamo katika mazingira magumu. Ambapo kampeni hii ama mkakati huu utaenda kwa muda wa miaka mitatu, utaanza 2023 Februari ulipozinduliwa mpaka 2026. Kwa hiyo kwa kampeni hii kwanza kabisa hatuna budi kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mama Samia mwenyewe, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile kutoa shukrani za dhati kwa rais wetu wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, hususan kwa hizi sheria mbili ambazo sheria hizi zimeenda moja kwa moja kuweza kututambua sisi kama wasaidizi wa sheria, na ni sheria namba 1 ya 2017 ya Tanzania na vile vile sheria namba 13 ya 2018 ya Zanzibar. Kwa Zanzibar sisi ambao ni wasaidizi wa sheria wa Zanzibar tuna idara pia kwa sasa kupitia sheria hii. Sasa kuna idara ambayo ni idara ya msaada wa kisheria. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi chini ya hii idara, kwa hiyo hilo tushukuru zaidi. Kwa hiyo sisi kama watu wa huduma za msaada wa kisheria tunaenda kuungana naye mama, kwa sababu mama aliona kama sisi ni wanaharakati wa muda mrefu tupo katika kupambana, na mama aliona kwamba kutokana na hizi changamoto za muda mrefu zipo katika jamii za ukiukwaji wa haki za binadamu, ambazo ukiukaji wa haki za binadamu umepelekea ongezeko kubwa la vitendo vya ukatili wa kijinsia hususan kwa wanawake, watoto na makundi maalum. Kwa mfano utakuta mwanamke, kuna watu mwanamke wanamuona tu kama labda ni mtu tu wa kubaki nyumbani. Mwanamke hatakiwi kupata fursa labda ya kufanya kazi. Kuna watu bado mpaka leo ndani ya jamii yetu hii hii wanawazuia wanawake wasifanye kazi, wanasahau kama mwanamke na mwanamume kama wote ni sawa, wana uwezo wa kufanya kazi. Ibakie tu kama mwanamke na mwanamume, utofauti umo katika reproductive system, yani tunasema viungo vyetu vya uzazi, lakini sio katika kufanya kazi. Na wanasahau mwanamume huyu labda umekaa na mama, mwanamume kaondoka, mathalan tuseme Mungu aepushie mbali, amefariki, atabaki mwanamke. Ikiwa mwanamke huyu hukumwezesha, basi familia itayumba, atakuwa hawezi. Lakini kama kawezeshwa, ana fursa za kufanya kazi, ataweza kulinda watoto vizuri. Lakini pia tunaona kwamba vitendo vingi vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia vinafanywa dhidi ya mama na mtoto. Kwa hiyo ndio mama kaliona hili, sasa twende kwa mkakati maalum tukafanye upatikanaji wa haki kwa jamii. Lakini katika hivyo ndio tukasema tunaenda sisi kama wasaidizi wa sheria tunaenda kutoa hizo huduma za msaada wa kisheria kwa wananchi. Lakini huduma hizi za msaada wa kisheria zitakwenda kwanza kwa kuielewesha jamii labda juu ya haki na wajibu wao. Manake jamii inawezekana mpaka sasa kuna baadhi ya jamii kwamba harakati za hizi za kupambana tumeanza zamani, lakini serikali ilivyoliona hizi sasa jamii, kuna jamii nyingine haielewi kwamba hii ni haki ya mtu, bado wao wanaivunja. Kwa mfano tuseme, lakini kwa mfano mtoto huyu ni mtoto ana haki ya kupata elimu, lakini mtoto huyu katika kupatiwa elimu na yeye ana wajibu. Wajibu wake ni nini? Kufuata ile sehemu aliyoambiwa, wewe nenda hapa ukapate elimu. Lakini pia tutakuwa tupo katika kusaidiana na jamii na katika hizi mifumo ya utoaji haki. Kwenye mifumo ya utoaji haki pia kuna changamoto zake. Kwa hiyo kupitia kampeni hii na sisi wasaidizi wa sheria Tutaenda kuisaidia jamii katika hilo, na tutakwenda na mkakati maalum kama mkakati wa mama unavyosema. Tunaenda kutoa msaada wa kisheria, lakini msaada huu wa kisheria katika upatikanaji wa haki, lakini kwa kauli mbiu msaada wa kisheria kwa haki, usawa na amani na maendeleo kwa jamii. Si kwamba tutaenda kwa vurugu, tunaenda kwa amani, na ndio maana tukasema tutaenda kuielimisha jamii juu ya haki zao na wajibu wao.
Tuendelea kuzungumza malengo ya kampeni ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tutaangalia haya malengo ya kampeni ya Mama Samia Suluhu Hassan yanalenga kitu gani? Kwa hiyo tukiangalia moja kwa moja katika lengo kuu katika kampeni hii ni kulinda na kukuza upatikanaji wa haki kwa wote kupitia huduma ya msaada ya kisheria nchi nzima. Kwa hiyo tujue kampeni hii ya Mama Samia Suluhu Hassan iko moja kwa moja kuwapeleka hasa katika sehemu za jamii ambao kwa watu katika jamii ambao kwa hawawezi kupata haki zao na ambao kwa hajiwezi na hawana uwezo wa elimu ya kuweza kupata haki zao. Kwa hiyo tukiangalia moja kwa moja katika malengo mahususi ambayo kwa yamekusudiwa katika kampeni hii ya Mama Samia, kwanza ni kuongeza uelewa kwa kisheria. Kwa hiyo kitu cha kwanza tujue kama huko katika jamii watu wanauelewa kwa kisheria, lakini kupitia hii kampeni ya Mama Samia Suluhu Hassan inaweza kuongeza jamii kuwa na uelewa zaidi katika masuala ya kisheria na haki za binadamu kwa jamii, hususan haki za wanawake. Tukiangalia katika jamii haki za wanawake, bado wanawake kama wanawake hawajajua haki zao ni zipi katika jamii na watoto. Kwa hiyo utakuta katika jamii zetu watoto wanafanyishwa kazi ambazo kuwa ni kinyume na taratibu za kisheria. Kwa hiyo kupitia hii kampeni hii ya Mama Samia Suluhu Hassan inaweza kwenda kuondoa yale masuala yote ambayo kuwa yanawatia katika changamoto watoto na wanawake. Na vile vile katika kampeni hii malengo mengine ni kuimarisha huduma ya ushauri wa kisheria. Kwa hiyo idara msaada ya kisheria kupitia wasaidizi wa sheria imepeleka wasaidizi wa sheria katika jamii au katika majimbo ili kuweza kutatua changamoto za jamii ambazo kwa zipo, ambazo kwa jamii inakumba katika masuala ya kisheria. Kwa sababu kuna watu wanajua baada ya matukio katika jamii kutokezea, kwa mfano mtu kabakwa, anajua tukio hili hapa litanipotezea muda tu mimi nikienda katika vyombo vya habari, lakini tuache lipite tu. Lakini kupitia hii kampeni ya Mama Samia Suluhu Hassan yanakwenda kuibua yale matatizo yote ambayo kwa yapo katika jamii na kuweza kupatikana suluhu. Kwa hiyo kitu kingine, malengo mengine ambayo kwa ya kampeni hii ni kuweka mazingira ya uwezesho upatikanaji wa huduma za kisheria. Kwa hiyo vile vile Mama Samia ameweza kufikiria kama hizi huduma ambazo kwa zinatolewa na wasaidizi wa sheria bado hazijakidhi vigezo, lakini kupitia hii Legal Aid Campaign inaweza kuibua mazingira wezeshi tayari kwa wanajamii ili kuweza kupata haki zao kiurahisi. Na ndio maana kuna kauli moja inasema kama siku zote haki huwezi kupewa mkononi, lazima uitafute, lakini katika kutafuta haki kuna ujuzi. Kwa hiyo tukiangalia katika jamii huko watu hawana ujuzi kabisa kuweza kudai haki zao. Kwa hiyo kupitia hii kampeni ya Mama Samia Suluhu Hassan inaweza kusaidia jamii kuweza kujua taratibu za kujua haki zao na kufahamu mimi kutokana na swala hili hapa ambapo nimefanyiwa, moja kwa moja kupitia ushauri wa kisheria niliopata na msaada wa kisheria niliopata, moja kwa moja napaswa kufanya nini? Kusimama ili kuweza kupata haki yangu. Alafu vile vile malengo mengine ya kampeni hii ni kuongeza uelewa kwa wananchi. Wananchi sasa hivi wanakuwa na uelewa kupitia wasaidizi wa sheria, wanajitahidi kwa ajili ya kutoa elimu katika jamii. Lakini kupitia kampeni hii inaweza kuongeza uelewa zaidi katika elimu ya kisheria kwa umma, masuala haki na wajibu na misingi ya utawala bora. Kwa hiyo kampeni hii inaweza kuibua zaidi yale matatizo yote ambayo yamo katika jamii na wananchi ambao kwa hawajui masuala haki, hawajui masuala ya kisheria. Kwa hiyo moja kwa moja wanakwenda kupata ufafanuzi zaidi wa masuala ya msaada wa kisheria. Alafu vile vile malengo mengine ya kampeni hii ni kuwa na huduma endelevu ya msaada wa kisheria. Kwa hiyo huyu huduma ya msaada wa kisheria itatoa wigo zaidi na itakuwa ni endelevu, kila siku baada ya siku inaendelea kutoa huduma. Kwa hiyo si kama imekuja kampeni hii ikimaliza ndio imepita. Kwa hiyo No, kwa hiyo hii kampeni hii inaendelea ili kila siku zikiendelea mbele wananchi wanaendelea kupata haki zao.
Ninaitwa Rashid Hassan Mshamata, ni msaidizi wa sheria katika jumuiya ya wasaidizi wa sheria wilaya Wete, kwa ufupi inaitwa WEPO. Kama walivyozungumza wenzangu katika kampeni hii ya kitaifa ya msaada wa kisheria ambapo Mama Samia ameizindua rasmi, amezungumza rasmi na amewekea kwa ajili lengo kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba kunapatikana haki kwa wakati. Hii ni kutokana na matatizo kama wenzangu walivyozungumzia. Kulikuwa na changamoto mbalimbali za ukiukwaji wa haki za binadamu na kuongezeko la masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo ndio serikali na mama ameamua kwa makusudi kuweza kuja na kampeni hii. Sisi kama wasaidizi wa sheria kupitia kampeni hii tuna fursa gani? Ama katika kampeni hii tuna fursa kubwa ya kuweza kufanya kazi katika kusapoti hii kampeni ya Mama Samia katika mwendelezo mzima kuhakikisha kwamba watu wanapata haki zao kwa wakati, na mwisho wa mwisho kama lengo kubwa au target kubwa ya mafanikio yaliyokusudiwa na mkakati huu kwamba watu waishi kwa amani na utulivu na mashirikiano kuweza kufikiwa. Kazi yetu kubwa ni nini? Au fursa yetu kubwa ni nini? Na maana fursa yetu kubwa kwanza, kupitia mkakati huu tunapata mashirikiano makubwa na wadau wengine, kwa sababu kampeni hii au mkakati huu haujagusia tu wasaidizi wa sheria, imewagusia watu ngazi tofauti tofauti, wakiwemo watu wa dini, watu wadau wengine wa sheria na wadau wengine katika serikali ngazi za chini na wengineo. Ina maana katika fursa hii ya mkakati huu maparaligo au sisi wasaidizi wa sheria tuna fursa ya kupata mashirikiano makubwa katika kuendeleza kazi zetu za kila siku za utoaji wa elimu na msaada wa kisheria kwa jamii. Lakini pia kupitia mkakati huu, kwa sababu pia mkakati umelenga kuwawezesha watoa msaada wa kisheria katika nyanja tofauti, ikiwemo nyanja za kisheria na masuala mengine. Ina maana ni fursa kwetu sisi wasaidizi wa sheria kuweza kujifunza mabadiliko ya mifumo ya sheria mbalimbali, pia na mambo mbalimbali ambayo yatatusaidia katika kutoa elimu ya kisheria kwa jamii na pia kutoa misaada ya kisheria kwa jamii. Na mafursa hiyo tutaweza kuipata kupitia mkakati huu. Pia ni mafanikio makubwa au fursa kubwa kwa wasaidizi wa sheria. Lakini pia kupitia mkakati huu wa kitaifa kutakuwa na njia mbalimbali, kwa sababu mkakati huu umeamua kuna njia mbalimbali za kutoa elimu ya kisheria, njia mbalimbali zikiwemo hata asilimia kubwa waandishi wa habari wameelezea humu katika kutoa elimu mpaka kwa njia za simu, njia za ngoma, njia za majarida mbalimbali na majukwaa mbalimbali. Ina maana sasa wasaidizi wa sheria tunao fursa kupitia njia zote hizi ambazo zimeelezewa na mkakati huu kuweza kutumia fursa hiyo na sisi kutoa elimu, kufikisha elimu kwa jamii kama ilivyo target, kama ilivyo lengo kubwa la wasaidizi wa sheria kufikisha elimu kwa jamii. Na kupitia mkakati huu umeshatupa fursa na sisi kuweza kufikia ile lengo ambalo kuwa limekusudiwa. Lakini sambamba na hilo, kupitia mkakati huu utapunguza vikwazo kwa baadhi ya viongozi wa serikali. Kwa mfano, kuna baadhi ya viongozi, baadhi ya wasaidizi wa sheria wanazungumzia kwamba kuna changamoto ya viongozi, hasa mfano masheha wengine kutotoa mashirikiano. Lakini kwa sababu mkakati huu umeanza na kuwawezesha hao masheha kwa upande wa Zanzibar na viongozi wengine kwa upande wa Tanzania bara, ina maana hii sasa kama kulikuwa na changamoto, ina maana ishakuwa fursa wasaidizi wa sheria kupata urahisi kuweza kutoa elimu na kutoa msaada wa kisheria, kwa sababu ngazi ya chini imeshapata uelewa, na maana ni rahisi sana kuweza kufikia ile jamii iliyokusudiwa. Lakini pia sambamba na hilo, fursa nyingine ya wasaidizi wa sheria kupitia mkakati huu au kampeni hii, wasaidizi wa sheria wataweza kufikia maeneo mbalimbali, kwa sababu moja ya changamoto kila siku tunaopigia kelele, kwa sababu wasaidizi wa sheria hawana nini yoyote, na maana watu wa kujitolea. Ilikuwa kuna baadhi ya sehemu ya visiwa, mfano kama sisi wilaya Wete hapa, kuna baadhi ya visiwa ambavyo hatuwezi kuvifikia, tuna visiwa vingi kutokana na changamoto za usafiri na nini. Lakini hii kampeni imezungumzia kwamba itafikia maeneo hasa Yale ambayo kwa ni ya visiwa, ni maeneo ya mbali ambayo kwa ilikuwa ni vigumu kufikia. Ina maana wasaidizi wa sheria sasa, hii changamoto hii ishakuwa ni fursa kwamba kuweza kufikia maeneo ambayo kwa ilikuwa ni vigumu kuweza kuwafikia. Kwa hiyo katika kutoa elimu ni rahisi kuweza kufikia maeneo hayo kutokana na mkakati huu ambao kwa umejipanga wa Mama Samia wa msaada wa kisheria kwa jamii. Lakini pia itasaidia kwamba fursa nyingine ni wasaidizi wa sheria wataweza kupata fursa ya kubadilika, kwa sababu kupitia mkakati huu itamhusisha sana na jamii, itamhusisha sana na wadau wengine, lakini pia itamwezesha yeye kisheria, yani katika mafunzo au training mbalimbali za elimu ya kisheria. Kwa hiyo msaidizi wa sheria ataweza kutoa elimu kwa kujiamini mwenyewe, kwa sababu ameshapata mabadiliko, ameshapata training mbalimbali au mafunzo mbalimbali ya sheria kupitia uwezeshaji ambao umetajwa katika mkakati huu katika kuwezesha wasaidizi wa sheria. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya fursa mbalimbali ambazo kwa zimo ndani ya mkakati huo, kampeni hii ya kitaifa, ambao kwa wasaidizi wa sheria wanaweza kuzitumia ili kuweza kufikia lengo lililokusudiwa, ambapo kwa zamani ilikuwa tunaona zamani ilikuwa hili masuala haya yanazungumziwa zaidi katika taasisi mbalimbali, lakini sasa hizi imekuwa wa kitaifa. Ina maana tunaona namna gani kwamba hizi taasisi na wadau wengine wamepata support kubwa kuhakikisha kwamba hili tatizo ni la kitaifa. Kwa maana hiyo taifa wenyewe ndio lazima lipambane na tatizo hili. Ili kupambana, target kubwa ya Mama Samia, target kubwa ya wadau wote wanaopambana masuala haya ni kuhakikisha kwamba mwisho wa mwisho watu tunaishi katika maisha ya amani, utulivu, mashirikiano, lengo kubwa kwa malengo ya taifa letu. Matarajio makubwa ya kampeni hii kwa wananchi, watarajie kwamba elimu ambayo itatolewa na wasaidizi wa sheria na wadau wengine katika waliotajwa ndani ya mkakati huo ni elimu ya kisheria na msaada wa kisheria. Hii ndio matarajio makubwa kwa wao, lakini kwa wao pia wanatakiwa watoe mashirikiano makubwa kwa wadau ambao watakuja na masuala hayo ya elimu na msaada wa kisheria, kwa sababu matarajio makubwa ni kuhakikisha kwamba ndani ya mkakati pia umezungumzia njia mbadala kwa yale mambo ambayo kwa sio ya jinai. Nazungumzia kwamba wadau wa sheria wakiwemo wasaidizi wa sheria watumie njia mbadala, alternative, ambayo kuwa zitaweza kusuluhisha migogoro ambayo kwa mfano migogoro ya ardhi, migogoro ya ndoa pia imezungumziwa ndani ya mkakati huu. Ina maana watarajie mazuri ambayo kwamba yataweza wakatumia njia mbadala na sio mahakamani tu, kila siku kupelekeana mahakamani. Target ni watu kuweza kuishi kwa amani na mashirikiano, ambapo kwa watapata njia mbadala ambazo za kuweza kutatua migogoro yao wenyewe kwa yale ambayo yanaweza kutatuliwa. Ina maana ni rahisi sana kwamba jamii inaweza kuishi kwa amani na inaweza kuishi kwa upendo na mashirikiano kabisa. Kwa hiyo wananchi tunaomba tarajia hivyo, lakini pia tunaomba kwamba watoe mashirikiano makubwa. Muda umeshaanza kwa sababu kampeni hii imezinduliwa Februari 2023, kwa awamu ya kwanza inaishia Disemba, awamu ya pili itaanzia Januari 2024 mpaka Disemba, na awamu ya tatu ambako awamu ya mwisho itaanzia Januari 2025 mpaka Februari 2026. Kwa hiyo pia tukisema hivyo, na maana hii kampeni imeshaanza. Kwa hiyo pia itarajie, lakini kwa upande wa mkoa wetu huu imeshajipanga, idara ya msaada wa kisheria imesha ratibu vizuri sana na inatarajiwa kuzinduliwa kwa mkoa huu wa Kaskazini Pemba mnamo mwezi wa 8 inshallah, baada ya maongezi mazuri sana na matumaini ambayo kwa mkuu wetu wa mkoa hapa ameshatuahidi kwamba mnamo mwezi wa 8 inshallah tunaweza kuzindua kampeni hii kwa mkoa wa Kaskazini Pemba, kwa sababu imezinduliwa kitaifa, lakini kila mkoa unazindua kivyake vyake.
Niseme kwanza, wananchi watarajie nini kupitia kampeni hii? Wananchi watarajie kama ile kauli mbiu yetu inavyosema, msaada wa sheria kwa haki, usawa, amani kwa maendeleo. Kwa hiyo watarajie wananchi kwamba Vikwazo vidogo vidogo au vikwazo, changamoto zinakwenda kutatuka kwa amani kabisa. Watarajie wananchi kupata elimu ya kujua haki zao, lakini pale pale kujua wajibu wao, kwa sababu tunakuta, kwa mfano tuseme, tunakuta ndoa nyingi zinavunjika kwa changamoto ndogo ndogo tu, pengine wanawake wanataka watoke waende wakafanye kazi kwa ajili ya kujipatia kipato. Lakini sasa tunaenda pia kupitia hii kampeni ya Mama Samia, watarajie wananchi kwamba tutapunguza hizi talaka za ovyo ovyo pia, kwa sababu mwanamke anasema hii ni haki yangu, lakini anasahau yeye kama mwanamke, yeye kama mama ana wajibu gani katika ndoa yake. Hakatazi kufanya kazi, lakini pia atimize wajibu wake katika ndoa yake. Lakini pia wananchi watarajie mashirikiano makubwa katika upatikanaji wa haki kuanzia ngazi za chini mpaka ngazi za juu. Watarajie kwamba tunaenda sasa kupitia kampeni ya Mama Samia kuishi kwa amani, kupunguza hizi vitendo vya ukatili hususan kwa kina mama, watoto na watu wenye ulemavu.
Kwa tunaiomba jamii kama hii kampeni ambayo kwa imetolewa na Mama Samia kama imelenga zaidi kuwafikia wanajamii. Kwa hiyo kampeni hii kwanza tujue huduma ambazo kwa zinakwenda kutoka katika jamii ni bure. Kwa hiyo wanajamii wanapaswa kutoa ushirikiano na kuwa wawazi kwa yale ambayo kwa yapo katika jamii zao, wasifiche, ili kuweza kupata utatuzi wa yale mambo ambayo kwa yanatokea katika jamii.